Leo tunazungumzia, wacha nikuulize swali.
Ah, uliza.
Naomba tu nikuulize swali na nataka ujibu genuine kabisa.
Uliza, mimi nasikiza. Mtu mzima.
Between a man and a woman, nani anachiti sana?
And a woman. A man and a woman. Wakiwa kwenye relationship.
Hey, nani anachiti sana?
Anachiti sana. A man anachiti sana.
A man rahisi kutambulika.
Kabisa.
Kwa nini unasema mwanaume ni mtu ambaye anatambulika akichiti na anachiti sana?
Mwanaume kwa mfano, si ndio? Ametoka kazi nje.
Ametoka kazini.
Ametoka nje, si ndio? Amewacha mshikaji wake wapi?
Chumbani.
Tuseme mshikaji wake ako Nairobi. Yeye ako wapi?
Yeye yuko Nakuru tuseme kwa mfano.
Yeye yuko Nakuru. Amekaa muda wa miezi 3.
Miezi 3.
Miezi 3. Hamuonani, hampatani.
Hamuonani.
Sawa. We mke. Sawa. Utajua kile ambacho kinaendelea kweli. Mwanaume ni mwanaume.
Before we dive into that, ngoja kwanza niwape kachumbari. Kachumbari ya leo.
Yeah.
Leo kachumbari ya leo inasema hivi.
Ongeza pilipili.
Kachumbari ya leo inasema hivi.
Inasemaje?
Kama unafuatilia masaa sana, wanasema kwamba mji wa Beijing uko mbele ya Kenya.
Mida. Beijing. Hong Kong au Beijing ama yote iko sawa?
Wote Hong Kong, Beijing.
Yeah, kule Chinese kule.
Let's use Hong Kong.
Hong Kong.
Hong Kong wako masaa 5 mbele ya Kenya.
Matano mbele. Si tuko nyuma masaa 5 nyuma.
Sisi tuko nyuma masaa 5 nyuma. Kama sasa hivi, sasa hivi labda ni saa 10 na dakika 40.
Yeah. Hong Kong.
Kumaanisha Hong Kong wako masaa 5 mbele yetu.
Mbele yetu. Hapo kwetu saizi ni saa 9.
Sasa hivi ni saa 9.
Sema saa 9, si ndio? Saa 9 sharp, sio? So 5 hours.
5 hours from now. So kama wako masaa 5 mbele yetu, si watuambie future ikoaje?
Mbele yetu. Are you sure?
Watuambie future ikoaje kama Hong Kong wako mbele masaa 5 mbele ya Kenya.
Masaa 5 Yeah.
Si watuambie future yetu sisi wa Kenya ikoje?
Wacha nikwambie kitu moja. Ndio wanaweza tuambia, si ndio?
Watuambie sababu wao wako masaa 5. So baada ya masaa 5 watatufikia, tutawafikia mahali wapo.
Hatuwezi wafikia.
Hatuwezi wafikia, lakini tutafika mahali wapo saa hii.
Yeah. Sasa ni kwa mfano, sikia, washaona, si ndio?
Kwa hivyo wao washaona hii yetu.
Umejua wanasema uje baba yako, si ndio? Wale ni mzazi, si ndio?
Ni mzazi, baba mzazi.
Ashaona mbele. Mbona sikwambie future yako?
Ndio nakwambia hivi. Sasa mimi nakwambia.
Mbona sikwambie future?
Ndio maana baba anakukanya.
Mbona sikwambie ya kesho?
Anakwambia mwanangu usicheze kwa mvua. Maana anajua utakuwa mgonjwa.
Utakuwa mgonjwa.
Si ameona?
Sasa Hong Kong pia ituambie.
Tuambie.
Ituambie kwamba kesho, Okay, president in two, so unaenda ku announce.
Kwa nini? Hapana, watuambie kwamba news yetu ya saa 1 itakuwa aje.
Itakuwa vipi?
Wasianze na mambo makubwa, waanze na news yetu wa Kenya ya saa 1 itakuwaje? Kwa sababu tupo sasa hivi saa inaelekea saa 9.
Ai.
Naitwa Max Maarifa, ukimsikia mwingine jua photocopy.
Naitwa Miti Simon bana.
Na sasa kwa zile issues, ujue mchongo mzima umepigwa shavu na FX Pesa. Hawa ni washikaji ambao platform yao inakuwa na fast withdraw direct to M-Pesa.
Exactly. Yeah, niko safe kabisa. Na trading mazee is the best trading platform right now in Kenya. Na unaweza kupata mazee any place ukiwa Nakuru, Nairobi, ukiwa Thika, Eastleigh, Kitengela, Eldoret, umeona?
Kila sehemu.
Yeah, na anyway kupata ni rahisi sana. Kuna link mazee iko pin pale chini kwa comment section na iko pinned by TNN.
TNN trending.
Nairobi now. So utaipata pale. Of course tuna offer free classes, training. Of course ukitaka pia signal tuna offer. Yeah, a lot of things mazee tunapatiana.
Okay, turudi kwa swali letu la leo. Between a man and a woman.
Between a man and a woman.
Nani anachiti sana? Na Miti Simon amesema mwanaume ndio mtu ambaye anachiti sana kwenye mahusiano.
Mi bado
Na mimi kama Max Maarifa, mtu mzima ovyo, anasema kwamba mwanamke ndio mtu ambaye anachiti sana.
Kabisa. Sawa.
Unajua kwa nini?
Niambie basi.
Mwanamke anachit kwa sababu anaweza akachiti.
Anaweza akacheat.
Lakini mwanaume unachiti na yule mtu ambaye si mtu ambaye unapata, ni mtu ambaye unaweza kupata.
Yeah, umekuwa naye. Unaweza kupata. Na umekuwa naye kwa mahusiano.
Lakini mwanamke anachiti na mtu yoyote.
Any person.
Any person.
Na anachiti na nani kama sio mwanaume?
Ngoja kwanza, tulia.
Anachiti na nani?
Tulia kwanza nikupange jamani, tulia.
Sawa, nimetulia, nimetulia. Okay, nimetulia. Nimetulia.
Ngoja, I don't think you are getting this.
Hey, I'm getting now.
Mwanaume, mwanamke anaweza akachiti wakati wowote.
Yeah. Wakati wowote.
Lakini ya mwanaume it's planned. Hello baby, unaweza patikana kesho.
Yeah.
Anakuja.
Anakuja.
Lakini mwanamke yeye anaweza akachiti wakati wote.
Yeye mwenyewe.
Unaweza ukasikia baby, nakutaka sahi.
Sahi.
Ama niko kwako kwa mlango.
Yeah.
Unaona? Lakini wewe huwezi ukamwambia mwanamke hello, niko kwako kwa mlango.
Sikia.
Atakwambia si yuko, oh niko busy, oh nini.
Ako busy, ako aje, ako aje.
Mwanamke anaweza akachiti na mtu yoyote.
Umejua kwanza?
Lakini mwanaume lazima utafute.
Sikia. Hii kutafuta, si ndio? Kutafuta. Sababu tunawatafuta sababu wanatupendeza. Kumbuka umeacha mshikaji mwenzako wapi kwa wapi? Kwa nyumba. Unamwendea ule. Sawa, juu ashakupendeza already. Umejua yeye pia anachiti. Umejua akikukubali, kumbuka pia anachiti.
Lakini wacha nikuambie, wacha nikuelimishe kwamba nasikia anakupata.
Yeah. Like sikia. Sisi, si ndio? Wanadada wameumbwa ili watufutie, si ndio? Sisi. Yeah.
Ndio.
Na of course unaweza toka kwa barabara hapo ukutana na wanawake kama watatu wawili na wote umewaongelesha. Na kumbuka mwanamke hawezi toka kule akuongelesha ati mimi mfanyaje? Niko hivi na hivi ama umenivutia
Ngoja kwanza, unajua sijui unatumia criteria gani kuangalia hii swali, maana mimi sikupati.
au nipati.
Ngoja kwanza nikwambie.
Yeah.
Mwanamke sasa hivi anaweza akatoka hapa, akaenda barabarani, akatongozwa na mtu yeyote na akasema twende tukafanye, twende tukashiriki.
Yeah. Yeah. Nani amechiti mwenzake?
Unajua, acha nikwambie, yeye anataka.
Yeah. Yeah, anataka.
Yeye anataka na anaweza akapata mtu yoyote.
Any person.
Lakini mwanaume huwezi ukatembea pale barabarani ukatafuta mwanamke mkachiti naye wakati huo.
Umejua kwanza wewe pale hivyo hujui kama unachiti.
Unajua?
Eh.
Wacha tusiseme kuchiti.
Ehe.
Acha tuseme kuzini.
Kuzini, si ndio?
Mwanamke anaweza akapata mtu yoyote wakati wowote.
Wakati wowote.
Sasa hivi mke wako anaweza akanipigia. Hello. Miti Simon hayupo nyumbani, njoo.
Njoo.
Lakini mimi siwezi nikampigia na kutaka.
Sikie. Before kupigie, si ndio? Mlipatana aje? Ni nani alitangulia kwanza haya mahusiano?
Ngoja, acha. There is this point ambayo you fail to grasp.
Hey, help me to grasp me.
Mwanamke wakati wowote na mtu yoyote anaweza akachiti. Lakini mwanaume lazima kuna mpango.
Kuna mpangilio.
Kuna mpangilio ambao lazima ufate. Lakini mwanamke akitaka sasa hivi anaweza akapata mtu yoyote.
Any person.
Any person.
Yeah.
Sasa hivi mwanaume anaweza akasema nataka, mwanamke anaweza akasema nataka kulala na Brayo.
Yeah.
Na atampata Brayo.
Atalala na yeye.
Lakini wewe hauwezi ukasema nataka kulala na Michelle.
Yeah. Utampata na utampata.
Huwezi ukampata wakati huo.
Okay, utampata wakati huo, lakini utatumia muda, sio?
Utatumia muda labda hata mwaka mzima. Ngoja, labda mwaka mzima.
Yeah.
Lakini mwanamke anatoka tu anasema Brayo sasa niaje naweza kuja kwako.
Wakati. Yeah.
Wewe kama Brayo unasema sawa.
Sasa.
Mkikuja hapo mambo yanabadilika. Lakini wewe huwezi ukaambia Fei, Fei nataka kuja kwako ama si ukuje kwangu.
Yeah. Uko mahali fulani. Yeah.
Haizi akakubali.
Atakwambia
Lakini mwanamke, sikia, mwanamke anaweza akaseduce someone very fast.
Faster.
Very fast.
Yeah.
More than fast.
Sasa pale hivyo nani amechiti mwenzake?
Mwanamke
Na mwanaume ametumika kama nani?
yeye ametumika, yeye ni chombo.
Yeye ni chombo.
Unajua kuna tofauti ya zawadi na wewe kuwa zawadi.
Yeah. Yeah. No wonder.
Wewe umepokea zawadi, alafu sasa kuna zawadi yenyewe.
Yeah. Kuna zawadi yenyewe.
Sasa ni kama wewe sasa hivi mimi nimekupeleka
Yeah.
nyumbani kwetu kama zawadi.
Yeah.
Alafu sasa wewe ndio zawadi.
Mimi mwenyewe ndio zawadi.
Wewe ndio hiyo zawadi.
Yeah.
Na kuna zawadi. Shika zawadi na wewe ndio hiyo zawadi.
Wewe ndio zawadi. Sasa kama hapo kuna tofauti.
So kuna tofauti. Kuna tofauti.
Kumbuka kutoka mwanzo, si ndio? Wanawake. Hata kwenye Biblia.
Najua unaelekea wapi.
Si unajua?
Endelea.
Nani alitangulia kula apple?
Sasa hapo unajua mimi naweza kataa nikasema mimi Muislamu jamani, mimi sijui hivyo.
Wewe Muislamu.
Mimi Muislamu.
So hakuna mwenye alikula apple.
Apple. Hiyo matunda, si ndio?
Apple, eh.
Yeah. So wanawake wamechukulia kama Sikie.
Ni wanawake Na akamtongoza? Ngoja, akamtongoza nani?
Akamtongoza mwanaume.
Lakini mwanaume asingali kuja kumwambia.